Nilienda hapo FB Facebook nikaangalia kwa comment. Watu wanasema Breki Baya hata kwani unashindianga kuvaa nguo moja? Aya, ambadilishangi. Na ni ukweli kwa sababu mimi kutoka January to December navaanga tu nguo moja. Unajua Kenya uchumi umepanda. Sasa mimi nikaangalia comments wanasema oh, Breki Mbaya. Kwani wewe ni mbaya aje hata hauwezi badilisha nguo? Leo nikaamua nikaenda hapo Gikomba kutafuta kumandharo mitumba. Nikaenda hapo Gikomba, aja Gikomba ya Nairobi, kuna Gikomba ingine kwa mwingi kwa Mbondoni. Kuna Gikomba ingine hapo, mimi nikaenda nikachangua mitumba. Si unaona at least nimechange. Watu wenye mnauliza nashindianga nguo moja. Leo TikTok niko na kanguo kampya. Najua mtafollow, si mfollow alaya. Alafu mimi Breki Baya, mimi niko sawa, leo ni Sunday mwezi wa 7. Ukiangalia pale zile ni ng'ombe. Hizo ng'ombe ni zangu nilibuy. Unaona hiyo ng'ombe nyeusi hiyo nilibuy 40K. Sasa imejifungua. Hao kengine nilibuy second hand, yako nilibuy 20K. Unajua pia ni kujipanga. Unajua mimi nilienda Nairobi nikashanuka. Unajua watu wengi wajuangi Breki Baya ama alikuanga chokora. Beli mimi nilikuanga chokora. Na mimi nimesoma hadi form 4, nilikuwa nasomea huko Matuko Dr. Charles. Nyanza. Sasa mimi nilimaliza shule nikasema acha niende Nairobi. Wanasemanga Nairobi kuko na pesa. Maisha ilinitandika miaka 2. Nilikuwa nalala kwa flyover. Naingia ndani ya gunia. Hiyo ndio nyumba bendi sita. Nilikuwa najiuliza siku moja nijione niko Mbondoni. Siku moja tulikuwa maandamano ya baba, nikachukua huko Kamukunji Kirao, nikachukua 500 na 50. Pasta pasta hiyo 50 ilikuwa juu nilichukua form. Nikachoma. Unajua mimi ni mrasta kabisa. Ngeongea mwenzako mwambie Breki Baya. Sasa mimi nilivyochukua 550 50 nimebuy kishada 500 nilibuy fare. Ai, hata nimekosea sikubuy, nilibuy ticket, nilipa fare 400. Nikachukua ngari hapo inaitwa Motethia, nikamwambia Motethia, Motethia nisaidie. Motethia akanisaidia akaniweka Mbondoni. Mimi nilipofika Mbondoni nikafikiria venye maisha imenitesa Nairobi. Miaka 2 ukiwa chokora sio kitu rahisi. Sikuwa na simu, wazazi wangu hata hawakuwa wanajua kwa wapi. Unajua shawa na kunguni walinizoea. Nilikuwa natoa shati kunguni zinaanguka chini na machawa zinatembea. Ungefikiria kunguni ziko maandamano. Ziko maandamano ya baba. Kwa sababu mnacheza. Lakini sasa nimeanza kuomoka omoka. Mimi niko hapa Mbondoni. Bado sijawahi pata kazi. Mimi ni hustler. Mimi unajua niko hapa Mbondoni ni akili Mungu ametusaidia nimebuy ng'ombe. Unajua kubuy ng'ombe sio kirahisi. Nilipotoka Kanairo nilienda huko Ngune, huko Ndiamumo. Huko ndio niliajiriwa kulisha mbuzi na makondoo. Niliajiriwa na mzee mmoja anaitwa Masimbo. Kutoka hapo Ndiamumo akaniajiri 5K. Mimi nikachapa kazi kama kazi, unajua pesa haisemaki kwenye imetoka. Sasa mimi nikafanya kazi kulisha mbuzi mwaka mmoja. Nikaambia bosi ni alimetwara Breki Mbaya boys mbandi. Bose Mbondoni, bai Mbondoni, bose Mbondoni, bai Mbondoni, bose mo ya muzioka, ninazioka. Nijongede miraa ya kwangiza ile mbe nijomede wangu wena mbe uto. Miraa yakwa mwingi Mbondoni nikeze Karenga mwendwa nzuli. Muna wakwa utola ni thayo. Ningethia Palma Pablo. Yaani Kumari. Andina mbingi kuya Ngune nikethia Kisaku. Mutumia ketheka. Kirenge